Simulizi yetu inaanzia na kijana mmoja anasema kwamba yeye kwa majina anaitwa Mujaku, ni mtoto pekee wa baba na mama, lakini walitangulia mbele ya haki. Sasa leo anatuelezea mkasa wake mzima kwa yeye kupotea katika ulimwengu na kuonekana katika ulimwengu wa giza. Sasa karibu sana, usikosekane kusubscribe na comment ili tumsikilize mkasa wake. Asanteni sana. Kwa majina yangu naitwa Mjaku, ni mtoto pekee wa baba na mama, lakini wametangulia mbele ya haki. Mungu amewapenda zaidi. Sasa leo nakwenda kuhadisia mkasa ambacho kitu kimechonikuta, na ndio maana leo nawahadisia ili mjifunze yaliyonitokea, maana wengi wanaamini walichokisikia na wengine wanaamini kile wanachokiona. Sasa kama wewe unaamini unachokisikia, jua na wewe kesho yake kianza kutokea. Nimekuwa na rafiki yangu kipenzi, siku moja amekuja kunichukua nyumbani na kunifuata, akaniambia twende hotelini ili kwa sababu twende kuangalia wanawake wasichana warembo warembo. Nikamwambia rafiki yangu mimi sina hela ambapo nitakwenda kufurahisha macho yangu. Akaniambia nisiwe na shida, atanilipia. Tumeondoka tukabana bajaji, tukafika ndani ya hiyo mjengo hotel. Tumefika huko tukaingia ndani, tuliona wasichana wazuri wazuri warembo sana na wenye pesa zao, wenye kifahari. Sasa rafiki yangu akaniambia unamtafuta mwanamke gani? Mimi nikamwambia sina uwezo wa kumiliki mwanamke yoyote alipo ndani ya hiyo hoteli. Hiyo sasa kama jinsi alivyoniambia, sasa mimi nikaingiwa kwanza na wasiwasi, kwa sababu unajua yule ni rafiki yangu, tena pesa zake hata kama alikuwa ananishinda uwezo, sikujua pesa zake amezitoa wapi, maana nimeona amepata pesa ghafla. Sasa kwa sababu na uwezo wake, mimi nikakubali ili basi nichague umoja ili nione kama nitatoka naye. Ndio akaniambia nijiamini kama mwanaume mwenzake. Baadaye hapo nikamkutana binti mmoja vimrembo amekuja kunisevia ambaye kinywaji cha soda. Nikamwambia mambo vipi? Huyo binti akanambia iko salama. Maana huyo binti yeye alikuwa na muonekano mwingine kabisa tofauti na ambao wale tu nimewaona ndani ya hiyo hoteli. Ndio akanambia poa. Nikamwambia binti, naweza nikapata namba yako? Kisha yule msichana akanambia kaka, mimi nipo kazini, basi kama utanisubiri nimalize naweza nikakukabidhi namba yangu. Sasa rafiki yangu akanambia na chai na wanawake kama hao wengi wanakuwa ni wamwizi. Nimemshangaa sana rafiki yangu aliponitamkia hilo, kwa sababu ndio mwanamke ambaye nimeona anaweza kaendana na mimi kwa sababu ya uwezo wangu. Kisha yule mwanamke alipomaliza kazi nilimfuata nikamwomba anipe namba yake, amenipa nikaiweka mfukoni, lakini tukaendelea na wengine mambo na yule rafiki yangu ametafuta mwingine mwanamke ambaye rafiki yangu amenitafutia katika uwezo wake. Nikamchukua mwanamke tukaenda ndani ya hoteli tukafanya ya kwetu. Sasa asubuhi nilimejikuta katika lile hoteli, rafiki yangu yeye alikuwa ameondoka. Sasa wakakuja kuniambia nilipe ambacho kipato cha ile hoteli niliyolalia jana usiku. Sasa nimeishiwa kuwa sina hela, ndio nikampigia rafiki yangu akaniambia anakuja kunilipia pesa. Rafiki yangu amekuja kunilipia na tukaondoka. Sasa kipindi napoondoka nikafika nyumbani, hapo ndo kwetu, nikampigia yule bibi ambaye amenipa namba jana usiku ndani ya ile hoteli na kumuuliza hali yake. Bibi akanambia kwamba hali yake ipo salama. Nikamwambia sasa vipi, jina lako nani? Akanambia yeye anaitwa Mariamu. Nikamwambia oh, Mariamu kuna jina nzuri sana. Akanambia usijali kaka. Nikamwambia unafanya muda gani ambao unaotumikia kwa ile hoteli? Akanambia anafanya muda mrefu sana, kama mwaka mmoja na nusu. Nikamwambia oh, sawa, isiwe shida. Nikamwambia Mariamu, tunaweza tukafahamiana? Akanambia sawa. Akanambia na unaitwa nani kaka? Mimi nikamwambia mimi naitwa Mujaku. Akanambia oh, Mujaku jina nzuri. Nikamwambia asante. Sasa palipopita siku ya hiyo siku ambayo tuliongea na dada ya Mariamu, ilipofika majira ya jioni, ndio rafiki yangu akanipigia akaniambia kwamba kuna shughuli ambayo atakwenda kuvua samaki, inabidi nimshindikize. Sasa ikishafika kushindikiza, niwe nipo tayari kwa kuvaa ambaye ni kilote ambacho ile nguo wavuvi ambao wanavalia. Ndio nikamwambia saa ngapi ambapo tutakwenda kuvua? Akanambia majira ya usiku kwa ndo pako samaki wengi. Mimi nikamwambia majira ya usiku sawa, isiwe shida, acha nijiandae ili majira ya usiku ikifika nitakuja basi twende pamoja. Sasa ndio majira ya usiku ilipofika kwenda kuvua, nikampigia rafiki yangu simu na kumwambia kwamba upo wapi nilipokutana. Akaniambia usijali, baki hapo hapo nakuja kupitua. Kweli amekuja kunipitua na gari lake ambalo ndio gari la Chrysler. Nikamwambia sawa, tukapanda ndani tukaelekea sasa ndani ya uvuvi. Tulipofika huko baharini, akadepose gari lake na kumwambia rafiki yangu, haya ile vazi uliloleta liko wapi? Nikamwambia niko ndani nalo ndani ya gari. Ndio akaniambia vaa, tukavaa. Kipindi namaliza kuvaa, ila ndani ya moyo wangu nimekuwa na mashaka na rafiki yangu kwa sababu mafanikio yake yeye amenipeleka.
Wasiwasi, sikujua alifanyikiwa na nini, ila ndani ya moyo wangu nikajua zama anatumia ushirikina wa bahari. Nikasema isiwe shida, kwa sababu ni rafiki yangu ananiamini, sio muda mrefu tuko na muda mrefu tuko naye. Ndio rafiki yangu na akanambia, Mwijaku, nataka nikwambie kitu rafiki yangu. Nikamwambia sawa ndugu yangu, niambie. Akanambia tunaenda ndani ya bahari, lakini chochote utakachokiona usisemi. Nikamwambia, nikashtuka kwanza kwamba nisisemi, kwa nini tunaenda kuona nini? Akanambia wewe tu nyamaza, kila tukitoka nitakuhadisia chochote utakachokiona ndani ya bahari usiseme. Mimi nikamwambia rafiki yangu sawa, mimi nafuata masharti yako. Tumefika tukarusha mwavu wa kwanza, tunarusha na mwavu wa pili, tukarusha na mwavu wa tatu, tukazunguruka ndani ya kile bahari. Sasa kipindi tunarudia kuvua mwavu wa kwanza, tumevua wa kwanza, tumepata wa samaki, tukavua wa pili, hatukupata wa samaki, ila tulipata wadogo sana. Sasa kipindi tunaenda kwa mwavu wa tatu, tuko tunakokota kokota, ghafla nikamwona bibi mmoja ambaye alikuwa anapita mchele, nataka kumwambia rafiki yangu, nikashangaa amenisukuma ndani ya maji. Sasa sikujua nani aliyenisukuma ndani ya maji. Kipindi anaposhuka kufumba na kufumbua na kuja kujikuta ule bibi yuko anapeta mchele, afu mimi nimekaa karibu zake. Afu nikamwona mzee mmoja ambaye ndevu nyingi sana, kisha akanambia, kijana, mara ngapi nawaonya katika banda langu la kuku, angalia sasa jinsi mlivyoharibisha banda langu la kuku. Nikamwambia mzee, nisamee, mimi nimepotea njia, maana sikujua kwamba tunakuja ndani ya bahari na ndani ya mji wako. Mzee akanambia, sasa mara nyingi sana nilikuwa nikiwakataza, sasa leo wewe utabaki hapa na mimi. Nimeogopa, nimetetemeka huku nikimwangalia ule bibi ambaye alikuwa anapeta mchele. Ndio akanifuata akanambia, wewe kwa majina yako unaitwa Mwijaku, ni mtoto wa fulani na fulani, tena wamefariki. Nimeshangaa sana ule bibi kutabiria nyota ambao sikujua alijua aje. Ndio sasa nikamwona ule rafiki yangu ambaye nilikuwa naye juu ya mtumbu ameshuka chini na kwenye kamba, kisha akamwambia ule mzee, mzee, samahani sana kwa kuwa tumeharibisha banda lako la kuku, naomba utusamehe sana. Ule mzee kisha akamwambia, kwa nini kijana, mimi nawakataza na kuwapa onyo, mwache kuniharibishia banda langu la kuku. Ule mzee akaniambia, basi kwa hiyo huyu rafiki yako atabaki hapa, ndio mimi Mwijaku. Mimi nimesikia woga sana ndugu zangu, nawaelezea. Nikafika namwambia mzee, tusamee, sisi wanadamu, hakuna mwanadamu anakosa kukosea. Mzee akaniambia, basi kama nataka nikusamee, nitakupa kazi ili unifanyie. Nikamwambia mzee, hakuna shida, bora unipe hilo kazi, mimi nitakusaidia. Ndio kisha rafiki yangu nikaona naambia yule mzee, basi mimi naondoka, nitarudia kumwangalia huyu Mwijaku. Mzee akaniambia sawa, wewe ende. Rafiki yangu akaondoka, mimi nikabaki na yule mzee. Kisha mzee akanipatia mpango fulani, akanambia okay, twende fasi nikuoneshe ili ujue kazi nitakayokupatia ili nikupe msamaha. Kumbuke ndugu zangu, na yeye wahadisia, tumekuwa hapo sasa, nimekuwa nipo chini ya bahari kabisa, ndio kwa ule mzee, japo nimemharibishia mambo yake, ndio ananipa adhabu la kusema kwamba ananipa kazi ili nimsaidie, nikiweza hiyo kazi ndio sasa nitanipa ruhusa mimi kuondoka. Ndio tulipofika kwa hiyo fasi ambapo wanapokwenda, nimeona watu vifupi vifupi ambapo sikushinda hata kuelewa, yani sijui nisemee aje au nikuhadisia aje msikilizaji. Wale watu wafupi na kuhadisia wakatufuata mimi na yule mzee, wakipiga fujo wakisema huyo huyo, ndio yule mzee akawafukuza na kumwambia mtoke hapa, maana inaonekana ilikuwa ni vitoto vya kimajini. Sasa kipindi tunapofika katika mgomba mmoja ambaye ni wa ndizi, mzee ameniambia mimi nakupa hii ndizi ambayo uikate. Sasa hii ndizi uikate, na mgomba mmoja ukiukata na wa pili ukate, afu wa tatu ukimaliza kukata uniletee uniambie majibu yake. Mimi nikamwambia mzee usijali. Ndani ya moyo wangu nikasema ah, potelea mbali, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Sasa mzee ameondoka, nikabaki mimi peke yangu. Sasa nimechukua mgomba wa kwanza nikaukata, nikaona maajabu kwanza hapo nimeona kwanza nikisikia sauti ambazo sielewi elewi hivi kama kwa sauti za vidudu gani. Nikakata mgomba wa pili kuja kusikia, nikamwona wazazi wangu wote wawili wakiniambia unatuua tena kwa mara ya pili. Nimeshangaa ndugu zangu, nimeshangaa kabisa, nikataka kutupa mpanga ila moyo nikauvika wa ujasiri, ndio nikafuata ule mgomba wa tatu. Kipindi na ukata sasa, ndio sasa nakuja kusikia ule rafiki yangu ambaye amenileta baharini, nasikia ananiambia ngo unaniua. Ah, nimeshangaa sana, nikasema ah, rafiki yangu tena huyu. Nikatoka pale mbio nikakimbia mpaka naambia ule mgomba mzee. Mzee sasa ameona amecheka sana, si unajua kama majini shida zao wanapokuona na huzuni kuwa ndo furaha ndani ya moyo wao. Kisha nikamletea ule mgomba wa tatu ule mzee. Mzee alipoona alicheka sana na kuniambia, kijana, ulifanya kazi ya maana, sasa hivi naenda kupa wewe ambaye na nafasi ya huyu ambaye alikuwa akiichezea. Ah, mimi nikashangaa, nikamwambia mzee, na nafasi tena aje na wakati umeniambia unanipa hii nikiweza ili nipashe kurudisha kwetu ulimwengu. Mzee akaniambia basi kijana, usijali, ila nakupa onyo, usiwahi tena kutembelea ndani ya baharini, maana ukitembelea ndani ya baharini nitakumaliza. Ndiyo kijana, umenisikiliza? Nikamwambia mzee, usijali, mimi nimekusikiliza, maana nimekuwa niko na hofu sana. Akaniambia haya, nakupa usafiri. Kufumba na kufumbua, najikutana ndani ya kule kumchanga juu ya bahari. Nimeshangaa sana, nikasema la, hivi viumbe kweli majini. Ah, basi msikose sehemu ya pili ya simulizi hii na bora sana ya Mwijaku. Asante.